Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mtazamaji, msikilizaji na mwanafamilia wa Limo Media, habari za muda huu. In deep kabisa, tunafahamu kuwa mama ni mtu mwenye nafasi kubwa sana mioyoni na maishani mwa mtoto au watoto. Hakuna kama mama, huo ni usemi mkubwa sana duniani ambao husemwa na wengi. Tukumbuke, bila mama basi wewe usingelipatikana. Hivyo kwa upande wa pili, mama ni sababu ya wewe kuwepo duniani. Mama yetu mpendwa Susan Magufuli ni mama aliyetuzalia mheshimiwa sana rais wetu wa uongozi wa awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama ijulikanavyo, chochote ambacho si kizuri kimpatapo mama, basi ni lazima kimguse sana pia mtoto. Hivyo Mama Susan apatwapo na lolote ambalo sio lizuri, basi pia lazima sana limguse Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwani upendo wa mama kwa mwana ni mkubwa sana, na vile vile upendo wa mwana kwa mama ni mkubwa pia. Tumefikiwa na habari ambazo sio za kufurahisha kuhusu mama yetu Susan Magufuli kuwa anaumwa na ipo chini ya uangalizi wa madaktari jijini Dar es Salaam. Tuliona Disemba 30, 2018, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wasaidizi wake walifanya maombi ya kumwombea mama yake mzazi Rais JPM. Habari zinadai kuwa mama yetu Susan Magufuli anapatiwa matibabu jijini Dar es Salaam ikiwa ni muda mrefu sasa tangu apate stroke. Habari zaidi zinasema kuwa mama yetu mpendwa Mama Susan Magufuli anasumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi ambapo amekuwa akipatiwa matibabu kwa takriban miezi 3 sasa jijini Dar es Salaam. Disemba hiyo 30, Mheshimiwa Rais Magufuli alifika mbele ya kitanda anachopatiwa matibabu mama yake akiwa yeye pamoja na wasaidizi wake. Kisha Mheshimiwa Rais aliongoza maombi ya kumwombea Mama Susan, Mwenyezi Mungu amponye na kumrudisha katika afya njema. Katika maombi hayo aliyoyafanya, Rais JPM alimwomba pia Mungu amvushe Mama Susan aweze kuona mwaka 2019, huku pia akiomba ambariki, amponye na kumfanya arudi kwenye hali yake ya kawaida ya afya njema. Mtazamaji wa Limo Media, hakika maombi yetu Mungu huwa anayasikia, kwani tumeona maombi ya Mheshimiwa Rais yameanza sikika na Mama Susan ameweza kuingia mwaka 2019. Limo Media tunasema kwa pamoja na kwa dhati kabisa, Watanzania tuendelee kumwombea mama wa rais wetu Mama Susan Magufuli, Mwenyezi Mungu amponye na kumrejesha katika afya njema. Niliyekuletea habari hii naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa Limo Media. Asante.